Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibada, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au utakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunapokuwa tukiweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo chini neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Hii itakuwezesha wewe pindi ambapo taarifa zetu zitakapokuwa zikijiri, unakuwa una uwezo wa kuweza kupata notification ama ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya imeweza kutolewa. Basi bila shaka unakuwa ni miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa ambao wanaendelea kuweza kupata taarifa siku zote, na kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika na kuweza kupata taarifa njema, taarifa zile za ndani, taarifa ambazo mara kadhaa sehemu zingine kuzipata inakuwa ni ngumu, lakini hapa ndo sehemu pekee ambayo utaendelea kuweza kuzipata hizo taarifa. Bana, pia niachie maoni yako kwenye upande wa comment. Taarifa hii ukiwa unaisikiliza huko maeneo gani? Kama uko Tanzania niandikie unasikiliza kutoka maeneo gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Nitapitia maoni yako kama ilivyo kawaida yetu. Bana, ligi ya mabingwa bara ni Afrika inaendelea kwa siku nyingine tena. Unafahamu ya kwamba kwa siku ya jana kulikuwepo na game pale katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, mchezo wa kimataifa wenye hadhi kubwa kabisa ya kimataifa ukiweza kushuhudia. Hapa nazungumzia Simba Sport Club wakiweza kuwaalika Al Ahly, moja kati ya timu kubwa kwelikweli barani Afrika, ikiwa na rekodi kubwa za kutosha kwelikweli. Walikuwepo dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo game hiyo ilipoweza kuanza, ambapo uliweza kushuhudia Simba Sport Club akiweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini sio kupoteza kinyonge, kacheza mpira kweli kweli, lakini bahati haikuwa njema kwao kwa sababu nafasi nyingi walizipata, lakini mambo yakawa ndivyo kama ambavyo yalivyoweza kuishia 1-0, Al Ahly akienda kwao nchini Misri na kuweza kumsubiri Simba akiwa na faida ya mtaji wa bao 1-0. Sasa leo kuna mtanange mwingine hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Young African wakiweza kuwaalika Masandawane Mamelodi Sundowns ambao na wenyewe watakuwa majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki kama ilivyokuwa jana kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa ambayo ilikuwepo jana ambayo ilikuja ikazua mjadala mkubwa kwelikweli, sio kwa mashabiki, hata kwa wachambuzi wa soka, watu wakawa wanajiuliza ni nini hichi ambacho Yanga wanakitengeneza ama wanataka kukionyesha kwa mahasimu wao Mamelodi Sundowns. Hiyo ni baada ya kwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari, makocha pamoja na wachezaji walienda pale katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo Mamelodi Sundowns wenyewe walikuwa tu wanaisifia klabu ya Young African na kuweza kusema kwamba sio timu changa, sio timu ndogo, sio timu ya kuweza kubeza, ni timu ambayo pengine ukikaa vibaya wanaweza kwa kupita na wewe, kwa sababu wanaamini kwamba kama Yanga kacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hata kama hakuweza kuchukua ile taji, basi bila shaka ni mtu ambaye ni wa hatari. Kwa hiyo hawawezi kumchukulia poa. Sasa alivyokuja Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young African, yeye ndo akaja kukata maini kwa mashabiki wa soka ambao walitarajia kwamba nyota wao watakuwepo kwenye mchezo huo. Miguel Gamondi alianza kwa kusema ya kwamba kuna nyota takriban kama wanne watano pengine wanaweza kukosekana katika mchezo huo, huku wengine wakiwa na majeraha, wengine wakiwa ni Sababu zisizoeleweka, yani tunaweza kusema miongoni mwa watu ambao sababu ambazo hazikuweza kueleweka ni pamoja na Aziz Ki pamoja na golikipa Djigui Diarra kwamba mpaka sasa tunavyozungumza hawajatua katika ardhi ya Tanzania, na mpaka sasa ye mwenyewe haelewi ni kwa nini wameweza kuchelewa kiasi hiko, kitendo ambacho kinamfanya pengine aweze kuwakosa katika mchezo huu wa leo, kwa sababu akiwa na maana ya kwamba wachezaji hao bado hawajafika kambini na hawajajiunga na wenzao kufanya mazoezi ya mwisho ambapo walipokuwa wameenda kwenye timu zao za taifa. Sasa ukitizama taarifa hii ni kama kwa level ambayo Yanga ipo kwa sasa chini ya uongozi mkubwa kabisa wa Rais Engineer Hersi na GSM akiwa kama mfadhili wao, uwezi kuweza kutoa taarifa hii kwamba kuna wachezaji mpaka sasa kambini hawajaweza kufika. Alafu kumbuka ni wachezaji tegemeo, alafu kumbuka huu ni mchezo wa robo finali, yani ni mchezo muhimu kweli kweli, na Yanga yuko nyumbani. Kwa hiyo watu wakaanza kutengeneza maswali, inakuwaje hapa, inakuwaje? Lakini taarifa nyingine zaidi ilipokuja kwa kata maini ni kuambia kwamba aliyekuwa Ivory Coast timu ya taifa Pacome Zouzoua hatakuwa sehemu ya kikosi cha leo cha klabu ya Dar Young African kwa sababu Pacome Zouzoua yeye aliweza kupata majeraha na mchezo wa Azam, kwa hiyo bado majeraha yake anaendelea kuweza kuyauguza. Na mtu mwingine ni Atola Yao Kouassi kwamba hatakuwepo, na mtu mwingine ambaye aliweza kumtaja ilikuwa ni Khalid Aucho kwamba ni miongoni mwa watu ambao pia na wenyewe hawatakuwepo. Sasa maswali yakaja. Ally Kamwe wakati anafanya interview na waandishi wa habari alikuwa akizungumza kwamba Khalid Aucho ameshapona na ameshaweza anza mazoezi, ni wakati wa muda tu kuisubiri mechi na yuko vizuri kwema kabisa. Ukizungumzia kwa Pacome, alisema ya kwamba Pacome anaendelea vizuri, asilimia zaidi ya 80, yupo vizuri kabisa, yani anaweza kutumia katika mchezo huo. Lakini ukija kwenye swala la Yao Yao, hapa ndo kipo ambapo alipoweza kuzungumza akisema ya kwamba Yao Yao kwa majeraha ambayo aliweza kuyapata kushanika nyama za paja, game yake iko 50-50, huwezi kutarajia kama utampata ama utamkosa. Lakini hiyo yenyewe tunajua. Haya, tukirudi kwa hawa wengine imekuwaje? Wameanza kuumwa tena ghafla ama imekuwa ni vipi? Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi sana mitandaoni huku, watu wakawa wana comment huku wakiandika, wakifuata page za Yanga wakiuliza ni nini hichi ambacho kinachoendelea. Lakini kumbuka kwamba hii ni game inachezwa nje na ndani ya uwanja, ni akili tu ambayo inatumika hapo kuweza kuwapoteza wapinzani kwamba wachezaji hawatakuwepo, ila wachezaji wapo wote na wachezaji wote leo watacheza kama kawaida. Niamini mimi na kumbuka maneno yangu, na andika hapo kwenye upande wa comment, na mimi nitakuja kukukumbusha kwamba nilikuambia kwamba wachezaji watakuwepo pindi ambapo kikosi kitakapokuja kutangazwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kama kawaida yetu. Pia usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media.